Nilisema na bado ninarudia ya kwamba itambidi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka abadilishe marafiki zake. Na hii ni jambo ambalo nitazidi kusungumuza hata kama kuna wale ambao watanikejeli, lakini ukweli mambo itabidi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka abadilishe marafiki kama anataka kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Huwezi kuwa wewe ndio unashutumu wafisadi wakati wewe mwenyewe umezungukwa na ufisadi. Hilo ni jambo ambalo nimekuwa nikizungumuza na nikasema ya kwamba wale ambao wamezingira Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ni waezi, ni wanyang'anyi walioibia Wakenya, kisha wanatafuta mbinu mbadala ili wajifiche chini ya uongozi ya Mheshimiwa Kalonzo Stephen Musyoka. Na mojawapo ni jamaa ambayo ako na kesi ya kujibu ya zaidi ya milioni 500 ambayo amejaribu kuibia watu wa Kiambu, ambayo ni Ferdinand Waititu, ambayo jana mahakama imempata na makosa. Ni lazima Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ajadili mwenendo yake kama kiongozi. Iwapo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anataka kukuwa rais, jinsi anashutumu wale ambao wanaiba mali ya umma, jinsi anasungumuza wakati wa serikali ya Kenya Kwanza inasemekana ya kwanza wanatumia pesa ya umma vibaya. Na hii itabidi Kalonzo Musyoka atathmini tena mara nyingine marafiki zake wale ambao watu ambao wanatembea na yeye. Kwa nini niseme hivi? Juzi nilisema ya kwamba Kalonzo anatembea na waizi na watu wakasema kwamba mjukuu hapendi Kalonzo. Ukweli ya mambo, hakuna jinsi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atatembea na watu kama kina Ferdinand Waititu, watu ambao tumeona ya kwamba wako na kesi ya ufujaji ya mali, watu ambao wamebanduliwa katika kwenye uongozi ya county government. Vile vile huyu Waititu ndio watu ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania Ruto ili achaguliwe rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2022. Ni nini imebadilika kwa Waititu? Kwa sababu Ferdinand Waititu ni wale watu ambao wamekula mali ya umma, wanatafuta mahali pa kujikinga. Iwapo Ferdinand Waititu angepewa kazi na serikali ya Kenya Kwanza, Waititu leo hii angekuwa anapinga Rigathi wa Gachagua. Na kwa sababu alinyimwa kazi, sasa anasema Ruto ni mbaya, Ruto aliwadanganya wao kama Wakikuyu. Hizi ndio siasa ambayo nasema kwamba lazima tukataa. Uchaguzi wa mwaka 2027 ni uchaguzi ya kupiga msasa ya kiongozi, kupiga msasa ya kwamba tuangalie wewe una ufisadi. Je, marafiki ambao unatangamana nao, je, ni wanyang'anyi? Je, wale ambao wamekuzingira ni watu ambao wako na nia ya kujenga taifa ama ni watu ambao wako na nia ya kutupora jinsi wanatupora kila miaka ama kila baada ya uchaguzi? So mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, iwapo unajiamini unataka kusaidia Wakenya, iwapo unajiamini ya kwamba unataka kufanya usawa ili taifa letu tusikuwe na unyang'anyi ama na wizi ya mali ya umma, lazima utafute marafiki wapya, marafiki ambao ni wasafi, marafiki ambao hawatumiwi kwa mambo ya wizi ya mali ya umma, ni marafiki ambao hawana makesi katika kwenye mahakama. Lakini kama bado utasunguka na marafiki ambao ni wezi, ambao ukijaribu kuwatazama mienendo zao wako na kesi mbalimbali kwenye mahakama, Kalonzo, nataka nikuambia kwamba kuna mahali unaenda unless ubadilishe marafiki zako. Hiyo ndio jambo ambalo nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sina ubaya na Kalonzo, lakini niko na ubaya na watu kama kina Ferdinand ambao wao ndio wana endorse Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna jinsi utastumu mwingine ambaye ni mwizi, lakini wale ambao wanakudhinisha ili upiganie kiti ya urais wote ni waizi ambao wamekuzunguka. Somebody like Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anashutumu Ruto kwa sababu gani? Wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, nataka niwaambie ukweli wa mambo. Kampuni ya Rigathi Gachagua ndio walikuwa wanajenga affordable housing, na kwa sababu ameondolewa katika kwenye mahakama, kwenye mamlaka ya kwenye serikali, sasa anashutumu ya kwamba affordable housing ni mbaya, affordable housing sijui ni nini, sijui my friend, kuna wakati ambayo tenda ya net ambayo tulipewa na shirika fulani ya nje ya nje ya zaidi ya bilioni 3 ilikuwa imesemekana ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ali-influence kampuni yake akapewa hiyo tenda. So hizo ndio vitu nataka kushutumu. Usikuwe wakati umeondolewa kwa serikali, oh, ule ni mbaya. Wewe pia unasema kwamba nataka kung'ang'ania kiti ya urais, lakini wale ambao wanakuendorse ni waizi. Ndugu yangu, hatutakubali. Uchaguzi ya mwaka 2027 itakuwa uchaguzi ya kipekee, uchaguzi ambao wale ambao wametuibia miaka nenda lazima wafurushwe.
Na si kufurushwa tu, wafurushwe na warudishe mali ya umma. Kufunga mtu kwenye gereza haina maana. Afadhali uswe ile mali ambayo ameiba irudishwe kwa mikono ya raia ama kwa mikono ya serikali ili iendeleze biashara nyingine. Hizi ndio jambo tunataka kuzungumuza. Na hii bado ninarudia, iwapo unapenda Kalonzo Musyoka ili asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2027, mimi vile nataka kudhibitisha na saka nitisitize hapo tu ya kwamba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel lazima abadilishe mienendo, abadilishe marafiki, abadilishe jamaa ambaye anatengamana na yeye ili jina yake isichafuliwe. Nataka niwaambie kitu moja. Mumai angalia Gavana Trans Nzoia jinsi anafanya kazi, marafiki zake na kina nani? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Umaye yana akitambia na waizi. Hata hii wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anakuja kwa mambo ya kongamano ya DAP Kenya, ulimuona pale Mheshimiwa Governor Trans Nzoia? Hakukuja kwa sababu hataki kujihusisha na wale ambao jina zao zimechafuka. So hizi story, oh, my friend, if you want to change nchi yako lazima utengane, ukae mbali na wale waizi ambao wanaimbia wananchi. Natembeya amekaa mbali na hawa viongozi kwa sababu yeye anasungumuza kuhusu mambo ya ufujaji ya mali ya umma. Na kuna jinsi utasema kwamba serikali yetu kuu inapora mali, lakini we mwenyewe unajihusisha ama unatembea na wale waizi ambao wako na kesi kwenye mahakama. Ndivyo Kalonzo Musyoka anatembea na Ferdinand Waititu every Sunday, every weekend, every weekdays. Ukiona Kalonzo akizungumza ama akiita vyombo za habari, utaona Ferdinand Waititu nyuma yake. Ndio maana niseme kwamba Kalonzo anatembea na waizi, na waizi ndio wanataka Kalonzo Musyoka kuwe nini? Akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka 2027, kwa sababu wako na kesi na wanataka yule mtu ambao anakuja kuwaosha ili kesi kama hizi ipotee. Kando na hiyo, nataka nilinganishe Waititu na Gachagua. Gachagua alishikalia Ruto. Alikuwa na kesi ya zaidi 1.5 billion, kesi ya shamba hapa nini? Hapa karibu na JKIA. Hapo kuna shamba ambayo tulikuwa nasitumiwa Gachagua ako na shamba hapo zaidi ya alikuwa amenyakua la thamani ya hiyo shamba ya 1.5 billion. Vile vile Gachagua alikuwa na kesi ya 200 million. So wakati walikuwa napiga campaign, serikali ya Uhuru Kenyatta tayari alikuwa ameshafungulia kesi Mheshimiwa Rigathi Geoffrey wa Gachagua. Lakini kwa sababu alikuwa anataka mwosho moja na serikali ya Ruto, Ruto alipokula kiapo, yeye pia akakula kiapo, akaondolewa ile kesi na ile pesa yake ambayo ilishikwa 200 million ikarudishiwa. The same same people like Ferdinand Waititu wanaomba ya kwamba iwapo Kalonzo Musyoka atachaguliwa, zile kesi ambazo anashutumiwa nayo wako nayo itakuwa inaondolewa. Kwa sababu gani? Wanatafuta mwosho moja kwa sababu wao ni waizi na wanataka kusupport mtu ili waondolewe kesi. Hatutaruhusu uchaguzi. Mimi nataka kuambia Kalonzo, kama unataka Wakenya wakuamini, tafuta marafiki wapya kama kina Natembeya ili jina lako ioshwe. Lakini kama unatembea na waizi, my friend, utakuwa na kazi ngumu sana uchaguzi ya mwaka 2000 sana. Hakuna mtu atakuchagua kwa sababu atiwe Kalonzo mzuri, lakini kambi yako imejawa waizi, wanyang'anyi, waporaji ya mali ya umma. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba, nipe support ya subscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell, share video. Thank you, see you again.